Mkaguzi kata wa kata hii ya Ngudu, naitwa mkaguzi msaidizi wa Jeshi la Polisi. Tumekuja kwenu na leo natembea na bwana afya wa kata yetu hapa ya Ngudu, nafikiri wote mnamfahamu. Natembea naye kwa sababu kuna ujumbe mahususi wa kuwaletea nyinyi, na pia nilipenda zaidi mumsikie moja kwa moja kutoka kwake nini ambacho anataka kutueleza juu ya tahadhari ya ugonjwa wa kipindupindu. Karibu.
Asante sana ndugu zangu, kama nilivyoongea hapa kiongozi wetu, mimi naitwa Daudi Machibya, ni afisa afya. Tayari tuna janga la kipindupindu. Lengo letu sisi kama maafisa afya ni kuhakikisha tunakinga lile janga ili nyinyi msipate nini? Kipindupindu. Kama nilivyowaambia, kipindupindu ni ugonjwa ambao unasababishwa na uchafu. Umekwenda chooni kwenda kunya kule, hujanao vizuri, si ndio? Una wadudu wale kipindupindu, Vibrio cholerae. Unakuja hapa unamshikilia, unamshika mkono mwenzako, si ndio? Bana salama salama, unampa wale wadudu. Ndio maana kitu cha kwanza nimemwambia hivi, kwa kuna ndoo pale kwa mafundi baskeli, muweke ndoo moja ya maji ya kunawa, maji tiririka na sabuni. Sabuni ile ya maji, unachukua dumu lile nani la dasani unaweka maji mle, na hapa unaweka maji. Mtu yeyote anapofika kabla hajafanya shughuli yote anafanya nini? Ananawa. Ugonjwa huu ni hatari sana. Dalili zake za kwanza kabisa ni kuharisha na kutapika mfululizo. Kwa hiyo tuhakikishe kabisa hili swala tufanye nini? Tunajikinga. Nyumbani maji ya kunawa yawe ya moto, tuchemshe maji ya kunywa. Mtoto anapotoka chooni, lazima na wewe mwenyewe mtu mzima na familia nzima, lazima ukisha nao maji ya nini? Kutoka chooni unanawa maji. Ukimaliza shughuli ngumu, hata kama hapo ukimaliza shughuli za kutengeneza pikipiki hapa mnawe nini? Maji. Wewe kujua pikipiki, labda mtu aliyekuja na pikipiki yako hapa, labda ametoka chooni kachukua hiyo pikipiki kaja nayo wapi? Hapa, haja nao sawa sawa. Wale wadudu vibrio cholerae nao wapi? Kaja kakuachia wewe hapa kapata kipindupindu. Tumeelewana jamani? Kila mmoja kisha tuweke ndoo ngapi? Mbili. Hapa ikae ndoo moja kwa mafundi pikipiki na kwa mafundi baskeli baki ndoo ngapi? Ndoo moja. Na maji tiririka, sio sabuni. Kwa sababu ile sabuni ya nani ya zile za nani za kipande. Anaweza kawa yule mtu ameenda kunya haja nao sawa sawa, wale wadudu wako kwenye nani akapaka. Unachukua sabuni hii hapa, unajipaka. Wale wadudu wanaacha kwenye sabuni. Umenielewa? Unakuja nao unaondoka nao wale wadudu pale. Tuwe na maji tiririka. Tumeelewana jamani? Tujitahidi sana, kipindupindu ni gonjwa ambalo nini? Ni la hatari. Tumeelewana jamani? Haya, asanteni sana.
Basi baada ya kumsikiliza hivyo, nafikiri tumepata ujumbe, si ndio jamani eh? Cha msingi ni kama anavyotusisitizia mtaalamu wetu, tuwe na maji tiririka, tuimarishe usafi, hasa kipindi hichi cha mvua mvua. Wanasema wenyewe wataalamu, bakteria na virus wanazaliwa kwa wingi, na ndio maana magonjwa ya mlipuko yanaibuka. Na pia ugonjwa huo kama tulivyomsikiliza hapa mtaalamu wetu, una mchezo wa kuambukiza. Sasa leo hii unaweza ukafanya wewe vitu vingine tofauti, au wewe familia yako ikasababisha familia zote za kaya zikapata ugonjwa huo. Nayo hicho ni kitu hatari, na ndio maana tunapita, mimi kama mkaguzi kata wenu, kwa kupata taarifa hizo tunaelimisha juu ya ugonjwa wa kuchukua tahadhari katika ugonjwa huu hatari wa kipindupindu. Baada ya kusema hayo ya ugonjwa wa kipindupindu, ndugu zanguni, napenda sana kusisitiza kama jeshi la polisi tuendelee kuimarisha usalama katika kata yetu, tuendelee kuimarisha amani katika kata yetu. Tunaimarisha vipi? Tunaomba taarifa zozote zile mkiona kuna viashiria vya uhalifu. Uhalifu ndugu zanguni sio kitu kizuri. Leo unakutokea wewe, kesho uhalifu ule unaenda kumtokea mtu mwingine, na kata yetu hatimaye itakuwa haipo sehemu salama. Kama hapa sasa hivi mnaendelea na shughuli zenu mbalimbali, sisi tunatamani sana kuona wananchi wote hasa wa kata yangu hii, kata ya Ngudu, mnaendelea kufanya uzalishaji wenu wa mali kwa usalama na amani. Kwa hiyo viashiria vyote vinavyohusiana na uhalifu tunaomba tutoe taarifa kabla hatujaleta madhara. Baada ya kusema hayo, ndugu zanguni, nawatakia kazi njema, nisiwapotezee muda sana, kila mmoja aende akawajibike. Kikubwa katika familia yetu sasa hivi tunaenda na kauli mbiu ya kwamba familia yangu haina uhalifu wala mhalifu. Kwa hiyo familia haina mhalifu. Hakikisha katika familia yako mtu akienda vibaya, mkaeni naye chini, mwambie Tabia hizi hazifai hata kidogo. Kwa hiyo litakalompata, msilaumu jeshi la polisi, msije mkalaumu serikali, msije mkalaumu viongozi wa aina mbalimbali. Kwa hiyo ndugu zanguni, kila mmoja kwanza, ili kuhakikisha kata yetu inaenda salama, ni kuhakikisha familia zetu ziko salama, malezi bora, watoto wanaotakiwa kwenda shuleni waende shuleni, utoro mashuleni muukomeshe nyinyi wazazi. Hakikisha mtoto anakwenda shule. Na sasa hivi Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametoa elimu bure kuanzia kidato cha kwanza mpaka cha ngapi? Cha tano.